Bila shaka ubuheri wa afya mwanamichezo popote pale ulipo, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu kunako Richsports, familia pekee inayokuunganisha katika yale yote ya kimichezo, kukujuza kipi ambacho kinaendelea kunako ulimwengu wa kimichezo, hususan katika nchi yetu ya Tanzania ambapo mengi yanazidi kuendelea, ukiwa msimu tayari umeshamalizika 2021 2022, hivi sasa tukiwa tunaelekea katika msimu wa 2022 2023, huku maandalizi yakiwa bado yanaendelea na timu mbalimbali zikiendelea kufanya sajili. Sasa katika upande wa watani wa jadi, yani Simba na Yanga, nao pia wameendelea kufanya sajili mbalimbali, ambapo sajili zao wamekuwa kila mmoja akimbeza mwenzie, kila mmoja akisema kwamba mwenzie kafanya usajili usiokuwa wa maana, kafanya usajili ambao haufai. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao wao wamefanya usajili wa Kambole pamoja na usajili wa Gael Bigirimana. Hali kadhalika kwa upande wa Simba wao walifanya usajili wa Victorakpan pamoja na Habibu Kyombo. Katika sajili hizo ambazo wamezifanya, upande wa Dar es Salaam Young Africans wao baada ya kufanya sajili zao wakaanza kubeza sajili ambazo kazifanya Simba, kutokana na posti ambayo mwanzoni Simba walisema kwamba sasa hivi watakwenda kufanya usajili ambao si tu utasimamisha nchi bali utakwenda kusimamisha bara zima la Afrika. Na hatimaye kutokana na sajili ambazo wamezifanya, wengi mashabiki ambao ni wa timu pinzani wamekuwa wakibeza usajili ambao wameufanya, eti usajili wenyewe ndio huu usajili wa kusimamisha bara zima la Afrika, mbona mnatutania nyinyi watani? Kutokana na sajili ambazo wamezifanya, ni wachezaji ambao wote walikuwa wakichezea ligi ya hapa nchini Tanzania. Wengi walitarajia kwamba Simba wangekuja kutambulisha wachezaji ambao wangekuwa wanacheza soka la nje, ambapo watakuwa na uwezo mkubwa katika kulisakata kabumbu, lakini wengi wao wamestaajabu mara baada ya Simba kuchukua wachezaji ambao wamekuwa wakichezea ligi ya Tanzania, nikimaanisha Victorakpan pamoja na Habibu Kyombo, wakisema kwamba eti usajili wenyewe huo usajili wa kusimamisha bara zima la Afrika. Lakini Simba na wao halikadhalika hawajakaa kimya, wakajibu dongo hilo, ambapo msemaji wao Ahmed Ally amesema kwamba ni bora sisi ambao tumefanya usajili, licha ya kuwa ni usajili ambao wachezaji wake wametokea hapa ndani, kulikoni ya nyinyi ambao mmefanya usajili wa kusajili mtu ambaye kacheza mechi 40 alafu ana magoli mawili. Hapa akimzungumzia bwana Kambole. Hali kadhalika pia ameendelea kubeza juu ya usajili wa Gael Bigirimana ambaye alitambulishwa juzi katika uchaguzi uliofanyika kunako ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Posta jijini Dar es Salaam, mara baada ya Engineer Hersi Said kufanikiwa kupita katika kiti cha urais, akamtambulisha mchezaji wa kama surprise ambayo aliandaa kwa wanayanga. Sasa Ahmed Ally ameponda usajili huu ambao wameufanya, na hali kadhalika pia hata kurudi kwake Bernard Morrison katika klabu hiyo na kuandika chapisho ambalo ameliweka katika kurasa zake za mitandao ya kijamii kwamba hata wao hawajafanya usajili wa maana, hawajafanya usajili wa kutisha. Yote kwa yote, tusubiri msimu ujao na uanze 2022 2023, ndipo atakapokuja kuamini kama usajili tuliofanya ni usajili wa kusimamisha bara zima la Afrika, sio tu Tanzania peke yake. Simba ni timu kubwa, Simba nguvu moja. Ama kwa hakika watano wanapokutana basi vijembe vinakuwa haviishi. Huyu anamsema mwenzake hili na huyu anamsema mwenzake hili. Ikiwa Simba hivi sasa wanaelekea katika kukamilisha sajili ya Manzoki Lobi ambaye huyu alikuwa ni nyota kutokea katika timu ya huko nchini Uganda, ambapo katika sajili nyingine waliokamilisha ni usajili wa Moses Phiri ambaye yeye atakuja kuungana na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Na huku tayari kocha mpya akiwa ameshapatikana anayefahamika kwa jina la Zoran Maki akiwa ndo kocha mpya wa timu ya Simba Sports Club, kwa akiendeleza taratibu za kuinasa saini ya mshambuliaji kutoka Vipers iliyopo ligi kuu nchini Uganda. Mwisho wa yote tusubirie nani zaidi, nani ambaye amefanya usajili wenye maana, nani ambaye amefanya usajili utakao kwenda kumletea matokeo chanya katika kikosi chake. Tusubiri katika msimu mpya wa 2022 2023. Nikukumbushe tu mwanamichezo ambaye unafuatilia Richsports, usisahau kusubscribe. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote zile zitakazowekwa katika Richsports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Lakini pia utakuwa umefanya la maana zaidi endapo ukilike, Ukashare pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa naye ni mojawapo ya familia ya wana Richsports, ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.